Kitu kenye hauya experimentaka. Yaani Daudi alijua ndani ya nyumba ya Bwana muko furaha. Hasa wanapomwambia twende nyumbani mwa Bwana, anaongeza kumbuka ile furaha na inamuingiza ndani ya atmosfere ya furaha. Ndio maana bien aimé dans le Seigneur, tunaendelesha semina yetu leo siku ya tano na tuko ndani ya semina. Napenda tu nifanye rappel kidogo kwenye tulisoma jana. Jana tulikuwa ndani ya somo yenye nasema kuna kitu kinachosema la plénitude du Saint-Esprit. Tulizungumzia vitu viwili. Kitu ya kwanza tulizungumzia kusema koma utajua ke unajazwa Roho Mtakatifu. Koma utajua ke unajazwa Roho Mtakatifu. Na Biblia ikatupatia jibu ndani ya kitabu ya Actes des Apôtres chapitre 9 verset chapitre 9 jusqu'à 11, ikaenda tuonesha wazi kwamba Paulo wakati alipojazwa Roho Mtakatifu akaona mtu iko natembeza, iko napenda atoshe batu muwepo wa Bwana. Akaona mtu iko napenda kuona, iko naonyesha kazi ya Yesu Kristo kwa bure, iko nazaraulisha kazi ya Mungu. Paulo mwa ile kujazwa Roho Mtakatifu akasema maneno ya uwivu ya neno la Mungu cha yule mtu. Akasema weye uko tuna mawazo mabaya juu ya jina la Yesu, uko tuna mawazo mabaya juu ya neno la Yesu. Kazi nzuri yenye Yesu alifanya uko unapenda uione bure. Tukaelewa kwamba kumbe mtu mwanajazwa Roho Mtakatifu ni mtu mwenyewe anaona kawivu juu ya maneno ya Mungu. Wakati uko naona biko naona kazi ya Mungu bure, biko na dharau neno la Mungu kwenye na kwao kwake stable. Wakati unaona watu biko nafanya kazi ya Mungu vibaya, penye biko na dharaulisha kazi ya Mungu vema kwenye huko hao kwake stable. Ile ndio kujaza Roho Mtakatifu. Tulizungumza mengi juu ya pale, lakini jiko rappel tu, hatutazungumza yote tuliyozungumza jana. Kitu ya pili tukasema, comment tu sais que la présence du Saint-Esprit t'a déjà localisé? Utajua namna gani que Saint-Esprit imekulocaliser? Tukasema kuko maesini mbalimbali zenye zinaonekanaka, utaenda kuta huko mu adoration, huko mu prière, utaenda jikuta wakati mwingine uko natoa machozi, unanjalia tuseme sina kurappeler vyenye ulikuwa kama kunyali kutoshaka maisha yenye ulikuwa kanaishi na gisi amekutengeneza wewe peke tu unanjalia machozi. Yani iko présence ya Saint-Esprit wakati imekulocaliser. Wakati mwingine unasikia chair de poule, uko naomba, unasikia ka chair de poule kama moya chair de poule kanakota. Uko naomba unasikia kama chaleur, au kwa mouvement uko nacheza sana, tuko mu présence ya Saint-Esprit tunasikia kama chaleur kana kutoka. Yaani tulizungumzaka mengi sana, tukasema utaangalia unajasema kwa lugha mbalimbali wakati Saint-Esprit amekulocaliser. Leo tuko na somo nyingine yenye kuna kitu inayosema la désobéissance fait appel au diable. La désobéissance fait appel au diable. Désobéissance mu Kiswahili tutasema ni nini? Iko uasi. Kuasi inaacha shetani anakuja kwako. Biblia inasema kwamba shetani iko na pita pita, atafute nani atameza. Mukupita pita ya diable, sauti yenye inamuitaka akuye ndani ya maisha yako ni désobéissance. Yaani yeye iko na pita pita juu asikie sauti yenye itamwita. Diable hizi zileta maisha yako kama haukumuita. Kile nawaambia ni kweli. Twaje soma hii chapitre Pierre chapitre 3 verset 12. Et Pierre chapitre 3 verset 12.
Pierre chapitre 3 verset 12. Nani warazi Biblia yangu ilikuwa haijafungua bado. Papa Pasteur, kwa heshima tukamatie Pierre chapitre 3 verset 12. 12e verset.
1 Pierre 3, 12. Je lis. Je lis au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Car les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal.
Amen. Tutakaa. Biblia inasema kwamba macho ya Bwana iko juu ya wenye haki na masikio ya Bwana inasikia wale ambao wanamutii, lakini ubaya inafata wale ambao wanamdisobey. Yaani wakati uko pale, uko na marche dans la vérité, uko na marche dans l'obéissance, macho ya Bwana iko na wewe partout, kote kwenye uko naenda, macho ya Bwana iko na wewe ndani ya kazi, ndani ya cooperation zako, macho ya Bwana iko juu yako. Yaani shetani hana 2 minutes ya kukufanya vibaya, sababu wakati macho ya Mungu iko juu yako ni kutaka kuonyesha wazi kwamba unalindwa muda wowote, na masikio ya Bwana iko attentive kusikia sauti yako wakati unalalamika. Yaani wakati uko unatembea ndani ya obéissance, Bwana iko disponible kukusikia wakati yote. Yaani fierté yetu ni wakati Mungu iko natusikia, wakati Mungu macho yake iko juu yetu. Ndio maana hakuna kenye tunapaswa ogopa juu Bwana déjà iko pamoja nasi, na hii inatokana kina occasionner macho ya Bwana ikuwe juu yetu, kina occasionner masikio ya Bwana itusikie wakati yote. Ni nini? Iko kutembea ndani ya kweli na ndani ya obéissance. Mimi anasema anaresistaka sana kuwa désobéissant benye haviko natembea ndani ya nini? Ndani ya kweli. Hata wakati uko unatembea ndani ya kweli, shetani hana 2 minutes ya kukuya. Ndio maana somo yetu kunasema la désobéissance fait appel au diable. Yaani diable akakuya juu akudétruire, ni problème yako personnel, ni problème yako personnel. La désobéissance des chrétiens n'est pas occasionnée par le diable. Munisikilize bien. Mukristo akaanguka haiko shetani. Haleluya.
Amen.
Niseme Mkristo akaanguka haiko nani? Haiko shetani. Shetani yeye iko kule, yeye iko na kuassister, iko naona kisi uko naishi maluanja yako kisi unazifanya. Na wakati nilikuwa na méditer busiku, Mungu akaniambia kitu kimoya, kuko mwenye iko na nguvu kushinda shetani, mwenye iko na capacité ya kukuangusha kushinda shetani iko. Tusome hii verset, tusome hii verset ndani ya kitabu ya Galate Chapitre 5 verset 17. Galates.
Galates 5, 17. Galates 5, 17, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez.
Amen.
Amen.
Kuko mtu moya mwenye wanaitaka mwili, la chair. Hii mwili iko na nguvu kushinda shetani. Shetani mu Biblia hawasikia kwa hivyo anapigana na Mungu. Ndani ya Biblia shetani hayapiganaka na Mungu, sio anajua hana lolote mbele ya Mungu. Mimi mwenye iko napigana hapa na Mungu, iko désir zile zinatokana na nini? Na chair. Courage ya namna gani ya kugombana na Mungu? Wanasema seme désir za mwili ziko napigana na désir za nini? Za roho. Yaani tamaa za mwili ziko na pambana na tamaa za roho. Nilicomprendre kitu kimoja, hii courage inatoka wapi? Mungu akanirudisha mu Genèse. Aseme wakati alifanya mtu, alimfanya kwa mfano wake. Yaani wakati Mungu alifanya mtu kwa mfano wake, kuko nguvu za ajabu sana ambazo ziko ndani ya mwanadamu zenye zilitoka kwa Mungu, zenye hazitofautiane na Mungu. Ndio maana hizi nguvu tunaziita désir. Hizi désir za mwili ziko na capacité ya kugombana na nani? Na Mungu. Ndio maana Yesu Mungu yeye peke anajua ke hizi désir ziko na capacité kubwa sana. Ndio maana iko natuambia mujipange, mukamate silaha za roho, mukamate silaha za roho, muombe mchana na usiku, mukeshe, musikuwe distrait. Mungu naye anasema vya hivi, tusikuwe distrait. Mungu yeye peke anajua ke désir za mwili ziko na capacité kubwa sana.
No.
Mungu angekuwa na dharau désir za mwili, kumbe tu anasema msiogope, niko hapa, mwache kujisumbua. Basi désir za mwili zitafanya nini? Mais Mungu anasema tujipange, tukamate silaha za roho ili tupambane, tukeshe sana, tuombe sana. Mungu anajua. Ndio maana bien-aimé, ukaanguka haiko diable, lakini hizi désir za mwili haziko informé. Juu wakati mwili iko napigana na roho, juu mwanadamu aingie mu désobéissance, na pale kwa désobéissance ndio inaitaka shetani apate occasion ya kudétruire. Juu wakati umeingia mu désobéissance na shetani kwenye alikuwa njo anakuyaka juu akudétruire.
Yes.
Ndani ya mtu hamuna Mungu na shetani, hapana. Ndani ya mtu mwenye ameokoka Mkristo hamuna Mungu na shetani. Wakati unasikia masauti mbili, fanya usifanye, fanya usifanye, iko désir za mwili na désir za nini? Za roho. Yaani wakati roho wa Mungu iko nasema usifanye, ni sababu asaona kikuko shida mese nani désir za roho zinasema pana, ukafanya one kisa pata sana dolari kwe, ukafanya one kisa jenga nyumba kwe, ukafanya one kisi utapata hiki, na utaangalia yenye iko na kuonesha ni vya mwili, sababu kazi ya désir za mwili ni kufanya nini? Ni kugusa tu vya mwili. Sasa wakati umesikia ile tamaa za mwili, unaobéir kutamaa za mwili, wakati umeingia mu désobéissance, na shetani bwa anakuya anaanza kudétruire pole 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 pole.
Donc njia ya shetani kudétruire maisha ya Mkristo iko désobéissance. Haleluya.
Amen.
Ndio maana msikuwe nadembea shetani. Yaani nilianguka. Shetani aliniangusha. Shetani hata kuangusha hata siku moja. Shetani hana uwezo ya kukuangusha. Ukapenda usianguke, sikia yenye huyu roho anakuambia. Huyu roho akakwambia fanya kitu, fanya. Acha kitu, acha. Me ukakataa yenye roho anakuambia, utasikia yenye mwili nakuambia, na wakati utalisikia unaingia désobéissance na shetani anakia kudétruire. Leo watu wengi wamelia kwa kusikiliza roho wa Bwana. Dunia iko na mambo mengi. Hii mwili inatusukumaka kufanya, inatusukumaka kuona vya mingi. Hii mwili iko na vitu vyake vyenye nafurahiaka. Kuko wakati roho wa Mungu anaona kembele yako kuko shida, anakulamusha kuzeroe. Ulikuwa usingizi na unalamuka kuzeroe, hakusikia sauti, hakusikia mtu anakuita kwa telefoni, hakusikia soneri, mais tunashtuka unalamuka kuzeroe. Wakati mwingine si utalamuka Saint Esprit mekulamusha na roho wa Mungu anakushishote, omba, piga magoti, na utasikia désir za mwili zinasema pana, usachoka, pumzika. Omwe utaomba kusenke na unataka kuchi. Haiko shetani ule, ni tamaa za mwili. Mwili hayo inapenda ilale, inapenda inyoroshe. Mais Saint-Esprit saona shida ke iko pale mbele. Ndio maana nilikulamusha kuseroa niseme omba. Hasa wakati umelamuka unasikia tamaa za mwili, unalala. Utakuwa détruit. Kile kenye roho wa Mungu alikuwa shaona kitakupata.
Amen.
Anakulamusha aseme uombe, una néglige kuomba, automatiquement pale pale kile kitena kupata.
Yes.
Na wakati kinakupata paf, na shetani aseme sawa. Anautilize terme niko, anaingia. Ili minute yenye utaacha shetani aingie, atakuwa amefanya madega. Ukachia tu mwili ikuingize mdésobéissance, shetani sasa ataingia hata ile 2 secondes, 3 secondes yenye atakuwa amekufanya. Protection ya Mkristo iko ndani ya obéissance.
Amen.
Ulinzi ya un chrétien, c'est dans l'obéissance. Alléluia.
Amen.
Un, grand 1. La désobéissance commence à l'intérieur. Et pourtant, dans l'intérieur des chrétiens, il n'y a seulement Jésus et le désir. Tamaa za mwili zinaanjaka ndani ya mtu. Ukasikia mtu alikamatana na bibi wa mtu, haiko pale ndio alianza kamatana, alikuwa anasamkamata déjà
Amen.
na haya fika kwenye mwanamke. Yaani mtu aliingia kama désobéissance na hawafanya ile tendo. Nimesema ndani ya mtu hamuko shetani na Mungu, muko Mungu na tamaa. Yenye viko napigana ndani ni tamaa za mwili na tamaa za roho. Wakati unaona mwanamke anapita mwenye iko na roho ya Mungu, Anavitaka mpamali. Simake ni kiumbe cha Mungu. Ile ni roho ya Mungu, ni kiumbe cha Mungu kipite. Mais désir za mwili zinapenda kufaire comprendre que huyu mwanamke ni mzuri na kushinda bibi yako. Que huyu mwanamke jinsi amekuya amekutongoza akakupatia pesa, utashinda kanisa kabambi. Hautakuwa unatembea na miguu. Iko na kuexplique, iko na kuonesha vitu vya mwili. Ye utaona kikweli sutakipata unatoka chini. Yaani ukaenda tongoza ule mwanamke, roho yako ilitika kumtongoza na roho ya mtongozi. Na shetani ataanza pale kazi mpaka utenda fika kutendo. Yaani wakati unatongoza roho yako imeitika kumtongoza, malgré hauyaenda pale, shetani anaanza plan ifo viendelee viendelee, na anapanga watu wenye watakubana juko pasteur juu hayare. Yaani déjà mpango yake inaanza. Unaenda kafika kukitanda plan ya diable anja déjà na na watu watakubana.
Yes.
Hakuna kenye utafanyaka kwa siri wewe mtoto wa Mungu nakataka kutoka nje.
Yes. Amen.
Yote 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 hypocrisie unaweza kuwa nayo hapa, roho yako ni ndumba, malgré tuko na komo kuna tongozi, kile kinumba yako kitatokaka nje vipande vishuki.
Amen.
Tunaweza imba na weye, tunacheza na weye, tunaomba na weye, kama roho yako ni mwongo, kama ndani yako uko bongo, unasemaka bongo, hata kama si hatukuwa uko nasema bongo, ile bongo itatokaka. Juu wakati unasema bongo, diable naye iko nakupangia, iko nakupangia mpaka atakuingiza kama mtego, paf, anakukamata. Sulisemaka hivi na preuve ndio hii, unashinda kujasafiri. Ukapendaka usikuwe Mkristo, malheureux, ishi obéissance. Hautapataka nguvu mke Kristo kama haujui kuishi kutii. Kwenye munaendaka mwili na kuoneshaka vya mingi, tamaa za mwili zinakuoneshaka vya mingi na inakufaire voir combien de fois ukaacha iko ningia mwiki, utakuwa tena bien kushinda gisi huko na kuonesha kaona gisi kile kiko na kutesa kuye toka mukile ingia mwaiki mena sa kurezona sa tu akiingia mwaiki paf, na ndio mwisho wake. Shetani yeye iko na kuasiste tu, yana ngwa tu ingie mu désobéissance paf, akukamata. Le diable, il est à l'extérieur dans la vie de l'homme. Dans la vie de l'homme chrétien. Moi, je suis andiko mu Jean chapitre 10, verset 10. Jean chapitre 10, verset 10. Si mnaijua. Biblia inasema hivi. Iseme, le voleur vient seulement pour voler, tuer, détruire. Moi, je suis venu pour que les gens aient la vie et pour que cette vie soit abondante. Hapa wanasema le voleur, mengine verse tasema le diable.
Le voleur ne vient que pour dérober, égorger, détruire.
Voilà.
Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance.
Alléluia. Diable na Mungu na Jésus wanatajwa mwa ile verse. Wanasema Yesu yeye anakuya tupatie buzima na hii buzima tukupate tena. Mais shetani yeye anakuyaka iba, akapata nafasi ataiba, ataua, na ataharibu. Mwizi ni mtu mwanakwaka iko nje, hakwake ndani, lakini vitu vyanataka iba ndio vinakuwa ndani. Mwizi akaingia siki ya kuweza kufunga mulango ya diable juu aingie aende iba kenye uko nacho, iko désobéissance. Juu yeye iko nje, iko nachungulia, iko nachungulia, ndapita wapi, ndapita wapi, ndapita wapi. Sasa kuta désobéissance paf tu, akapata occasion ya kuingia paf, kile kenye uko nacho atakiiba, na ile maisha yenye uko nayo wewe, uzima ya milele yenye ulipataka wakati Yesu anaingia, nani diable anaingia, Biblia inasema kwamba yeye anauaka, anaua. Tulikuwa wafu wakati tulikuwa tuko ndani ya Yesu, tulikuwa na tunakufa. Mais diable sana anakuya anaua. Mimi napenda niwaambie, Yesu kuna uwezo naye ya kupana buzima na kufanya nini? Na kubukamata. Yaani ukaitika diable aingie ile buzima ya Yesu, parce alibutesekea, ni buzima yenye ulijuu ipate, aliteseka sana, hata penda diable aicheze, ataikamata. Na wewe mwenye ulikuwa na uzima, shetani sasa juu ameingia, utakuwa tena umekufa, utaonekana sawa maiti. Sio akaingia ataua na kudétruire kenye kilikuwa anatembea mzuri kinakuwa zero. Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Yesu ko natuambia sio que tuko na maadversaire. Sasa kwambia sema shika sana. Ni kama ushike sana kitakamatiwa. Shika sana ile neema yenye umekuwa nayo, shika sana. Ha. Tuko naenda, tuko naenda, tuko naenda, lakini bengine habatafika na bengine batabakia. Acha nibarudishe ndani ya mji yenye tulishimo Egypte. Tulikuwa ka Egypte pamoja na Moise mwenye tunaitaka Musa. Egypte tulikuwa mutumwa kubwa sana. Egypte Farao alitudharau sana. Egypte Farao alifanya kenye anataka ndani ya maisha yetu, lakini siku moja Mungu akatukumbuka. Wakati Mungu alitukumbuka, akatutosha utumwa ya Farao. Wakati tuko naenda, tuko naenda, wadi wenye tulikuwa natembea nabo si bakasahau bolamu wenye Mungu alibafanyisia. Benye tulikuwa natembea nabo bakasahau makubwa na maajabu, esclavagisme yenye tulikuwa mo tukaisahau. Mungu akasema aba watu hawajui kwenye nimebatosha. Walikuwa na choma matofeli na nyasi juu brique ikuwe rouge munyasi. Unaona kama niko sini chisomo cha ya hivi cha kuyala nyasi, uko nenda kata nyasi, wewe pe kuna ikausha. Yani tukasahau ile mateso yote. Na Mungu akasema juu ya nini aba hawiko reconnaissant? Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amesha tayarisha pahali pazuri kwenye banaenda kula asali na maziwa, kwenye hakuna ile mateso ya Misri. Mungu akasema aba juu hamkupenda kukuwa reconnaissant, hamkupenda kujua kwenye nimebatosha, hamutafika. Aseme hamutafika. Bote bakakufiaka munini mu désert. Bote benye balitokaka Misri habakukufiaka mu désert, lakini Biblia inasema kwamba benye balifikaka njo benye Balizaliwaka na biko ndani ya safari. Yaani benye balifikaka Misri njo benye balizaliwaka ndani ya safari, hawajui souffrance ya wapi, ya Misri. Nikutaka tuambia kwamba ukacheza mkenye uko nakyo kimwa amefanyisia kitakamatiwa. Bale balitoka Misri benye bakufika iko bale balijiliwa na Mungu ba Israeli. Benye balizaliwa ndani ya nini? Ndani ya njia. Benye bamefika Kanana. Iko wale ambao iko mataifa ambao walipata neema. Neema tulipata kwa bure. Hatujue souffrance ya neema. Hatujue souffrance yenye Yesu alipata tupate neema. Leo iko natuambia tumepewa neema, tuishike sana. Tumepewa neema tuikamate bie. Juu tukacheza mwayo. Atatukumbusha ma ancêtres wetu. Sema naona baba yenu. Juu ya désobéissance bakufikaka. Désobéissance na détruire kila kitu. Shetani kona zipanga kukuya akuharibu akuue na kile kenye uko nacho kikutoke yako. Chunga kenye uko nacho. Chunga kenye uko nacho. Omba, kamata maprogramu. Hii mwili ifunze kuitesa. Hii mwili jifunze kuitesa. Hii njo mwenye, huyu njo mwenye anaingiza watu wa mingi mabaya. Huyu njo anaingiza watu mu désobéissance. Jifunze kutesa ule mwili. Na miambia wewe mwili. Gisi wewe njo chanzo cha anguko ya wanadamu. Leo hautafanya hivi. Unapenda sana. Napenda leo nikule frita. Leo hautakula frita. Utakula mboga mchungu. Hani napenda leo nilale kumatela. Leo hautalala kumatela. Leo utalala kusima. Leo utalala kumurago. Hii mwili tujifunze kuitia mbutumwa. Akuwe dominé par l'esprit. Mwili si tudomine, mais si ndio tuidomine. Na wakati mwili atakuwa dominé na esprit, ninakwambia hautakuwa kadeshi. Jifunze kutesa kaka mwili. Ninazoea sema niseme, un vrai chrétien, un vrai chrétien mwenye amejua ke ni mpambanaji hanenepaki. Wakristo wenye wamejua ke viko mvita ya roho na mwili, hawakuwa mashingo za kabambi kabambi, hawakuwa na mwili ya kabambi kabambi, hawakuwa na hiyo vitu vya kabambi kabambi. Ninawaambia vérité, vyenye vinanenepeshaka mwili iko vya kimwili. Yaani mwili akakuwa na kwa satisfait mukila kitu kenye analaga hapo, mwili atavimba, atakuwa na santé, utamwona sasa, mwili njoo hichi. Ukaangalia watumishi wengi wenye wananenepa wanakauka spirituellement. Je vous dis la vérité, hapatake wakati ya kuombea kanisa lake, hapatake wakati ya kujima mambo fulani fulani juu ya watoto spirituel, hapatake mambo, hapatake muda ya kujisacrifier juu ya watoto wenye iko nao. Siseme hivi juu yenye na God, hapana. Niko nawaambia experience yenye niko nayo spirituel. Niko nawaambia vérité. Ukapenda kunenepa, kuwa libre, kula kenye unataka. Na nakwambia ukapenda usatisfy mwili na magonjwa zitakujua. Mimi watumishi wa Mungu wanasema diabetes. Wengi wenye ninajua wako na kwa diabetes. Wanapenda kukula, iko nafanya mwa yote akule akue kutumbu. Hata wakati wa kusema mimi nafunga chakula juu wale watoto.
Wanakuletea kana kuku, sema chakula iko watoto mwekule, niko mu maombi. Kuku inakupita nyingi fanya sasa juu mwili unavimba. Na kuku ina juu ilikuwa ilikukuta mu maombi inapita watu wanaikula. Tuko na adversaire ambaye ni shetani, ambaye ni mwili. Mwenyewe anapatiaka accès kushetani kwa mwili. Hii wakati tunaomba, sababu muda yetu kunaenda, napenda tunaomba pale kwenye huku utashimama, pale kwenye huku utashimama, utasema leo nimeambiliwa habari za mwili. Tulikuwa kanawaza kama shetani yuko na nguvu, après shetani ni après Mungu ni shetani. Hapana, shetani kwa troisième position. Adversaire mkubwa sana iko diable, na ule diable iko nani? Iko mwili, na ile mwili hii wakati nikamatia decision, useme wewe kuanzia leo, wewe mwili unakuwa sous ordre. Yaani nakuwa nakwambia, nikakwambia leo fanya hivi, fanya vile, nikakwambia leo acha hivi, acha hivi, nikakwambia leo hautalala mwenyewe, utalala kanisa, enda lala. Nikakwambia leo hautakula chakula, kula chakula, hautakula chakula. Ambia Mungu akupatie capacité ya kudominer mwili. Ambia Mungu akupatie makoki ya kudominer mwili. Hautaweza kutembea na Mungu, hautaweza kusatisfy désir za roho kama unatawaliwa na mwili. Ambia Bwana akupatie vile viwango ambavyo vitaruhusu mwili wako ikuwe chini ya ulinzi. Mwili imepoteza watu wengi. Tamaa za mwili zimeangamiza watu wengi. Tamaa za mwili zimeingiza watu ndani ya utumwa. Tamaa za mwili, na ukaangalia mwili iko kitu yenye haitoshekake. Mwili iko kitu yenye haikusemake merci. Leo unaweza ipatia hiki, lakini kesho utasema tena nipatie. Yaani mwili ni mtu ambaye leo ameua, ameua, ameua. Ambia Bwana leo ninataka nidomine mwili. Ambia leo Bwana ninataka huyu mwili ambaye tayari ameua watu wengi, huyu mwili kweli vile. Twende sote kwa maombi. Ee Mfalme uliye juu ya yote, wewe ambao unatosha ndani ya yote, wewe ambao uko juu ya yote, hii muda Bwana tena tunaenda shimama, tunaenda shimama, tunaenda shimama kulingana na neno ambalo leo umetuambia, ambalo leo umetuambia, umetuonyesha wazi ya kwamba kuna yule ambaye iko na dominer, yule ambaye iko na dominer, ambaye napatia accès ku diable, naye iko mwili. Ni Bwana, tunaenda kualika uwezo wako, uwezo wako itutawale, ili tukuwe na capacité ya kudominer mwili. Hii mwili ambayo imeingiza watu wengi ndani ya dhambi, imeingiza watu wengi ndani ya dhambi. Hii muda Bwana tunaenda kudétruire, tunaenda kudétruire, ikuwe chini ya ulinzi, ikuwe chini ya ulinzi, ikuwe chini ya ulinzi. Acha neema yako Bwana ianze tembea, ianze tembea, ianze libérer wale ambao tayari wameshikwa, wametawaliwa na mwili, wametawaliwa na tamaa za mwili. Ee Mfalme, acha libérer, acha libérer, acha libérer, acha libérer, acha onction yako ianze localiser wale ambao wametawaliwa na mwili. Ijulikane ya kwamba Bwana tayari neema yako iko pamoja nasi. Acha Bwana anza kutenda, anza kutenda, anza kutenda, anza kutetea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao tayari wametawaliwa na tamaa za mwili, Bwana walibérer, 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 walibérer Papa, walibérer Papa. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu, ijulikane kwamba wewe ni Bwana, ijulikane kwamba wewe ni Bwana, ijulikane kwamba wewe ni Bwana. Tunataka Bwana tutembee ndani ya obéissance, tunataka Bwana tutembee ndani ya obéissance, tutembee ndani ya obéissance, tutembee ndani ya obéissance. Yote ambayo inatokana na mashetani tuna anéantir les ça se fait au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Acha roho wako Bwana aje tembea, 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 aje tembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha Bwana roho wako Aanze dominer juu ya mwili, adomine juu ya mwili, adomine juu ya mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.